Vodacom, kazi ni kwako.
Kwanza kabisa nianze kuipongeza hotuba ya Mheshimiwa Waziri iliyojitosheleza. Mheshimiwa Naibu Spika, ninamfahamu sana Mheshimiwa Mwijage, nilijua na niliamini ataleta hotuba nzuri ambayo imejitosheleza kama alivyoisoma hapa. Lakini pia waziri huyu ni msikivu na ni mfuatiliaji sana, na wizara hii inamfaa kwa sababu amekuwa akitushauri, amekuwa akitufuatilia kwenye mikoa yetu kuona kipi kinafaa ili tuweze kufanikiwa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeza Mheshimiwa Rais kwa adhima yake ya kufanya awamu ya tano kuwa awamu ya viwanda. Hii yote ni analenga kutubadilishia uchumi tulio nao wa chini na kutupeleka kwenye uchumi wa kati. Hivyo tuungane sisi waheshimiwa wabunge kumwombea Mheshimiwa Rais na serikali yetu ili tufikie hapo tunapokwenda. Na tusiwe watu wa kukatisha tamaa, tuwe watu wa kuwapongeza na kuwashauri ili tuweze kufikia pale tulipokuwa tumejipanga. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati wa hotuba ya Waziri Mkuu niliongelea kuhusu swala la tumbaku, lakini kwa umakini wa swala hili naomba niongee tena, nimkumbushe pia Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, Tabora tunalima tumbaku kwa 60%, lakini serikali imewekeza pesa nyingi sana kwenye reli, serikali imewekeza pesa nyingi sana kwenye barabara. Hii pia inasaidia sisi kupata viwanda mkoa wa Tabora, kwa sababu sasa tutakuwa na reli nzuri, tutakuwa na barabara nzuri, tumbaku tunalima 60%. Sioni sababu gani inayoweza kufanya sisi Tabora tusiwe na viwanda. Tumepiga kelele sana kuhusu viwanda vya tumbaku Tabora, lakini hata kiwanda cha kuprocess. Wakati nachangia hotuba ya Waziri Mkuu niliongea, namshukuru sana Mheshimiwa Mwijage, alinifuata na akaniambia kwamba amepata mwekezaji wa Kichina na atakuja hapa, sisi wabunge wa mkoa wa Tabora tutaongozana naye kwenda Tabora. Nimuombe sana Mheshimiwa Mwijage atutimizie hilo neno aliyotuambia, ili sisi wabunge wa Tabora angalau tuonekane sasa tunajali wananchi wetu, maana wananchi hawatuelewi. Wana wabunge humu zaidi ya 12 na tuna mkakati mkubwa wa kuhakikisha Tabora tunapata kiwanda cha tumbaku. Wabunge wote tumekubaliana tuhakikishe serikali inatupa kiwanda cha tumbaku au hata cha kuprocess tumbaku. Lakini nimshukuru Waziri Mwijage ametuahidi kwamba atatuletea Mchina. Nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, hali ya Tabora ya ajira ni mbaya, vijana wetu hawana ajira, angalau sisi ni wakulima wakubwa wa tumbaku. Na niseme tu, sijui nani alitoa wazo nchi hii la kupeleka kiwanda cha tumbaku Morogoro wakati tumbaku inalimwa Tabora. Yaani kwa kweli mimi najiulizaga hata sipati jibu. Sioni kwa nini. Lakini kibaya zaidi, na juzi tena kimejengwa kiwanda kingine cha sigara Morogoro. Kwa kweli hii inatuumiza sana kama wananchi wa mkoa wa Tabora. Mheshimiwa Naibu Spika, niongee kuhusu kiwanda cha nyuzi. Pale Tabora tuna kiwanda cha nyuzi cha muda mrefu, lakini kiwanda hichi kimekufa muda mrefu. Niombe serikali yangu kama kweli inaheshimu wakulima wa pamba, kiwanda hiki wahakikishe kinafufuliwa na kinaanza kufanya kazi. Naiomba sana. Lakini pia nimuombe waziri atuambie nini hatima ya kiwanda cha nyuzi. Kiwanda hichi kimeanza kupigwa kelele na wabunge wengi waliotutangulia ambao leo hii hawamo humu, lakini na sisi pia toka 2011 mpaka leo tunakipigia kelele, lakini hatupati hatima yake ni nini, hakitengenezwi, hakifunguliwi. Lakini leo namuomba Mheshimiwa Waziri wakati anauenda atuambie ana mkakati gani kuhusu kiwanda cha nyuzi cha mkoa wa Tabora. Na sisi pia vijana wetu wanahitaji ajira, hawana ajira, hali ya uchumi inakuwa mbaya kila siku, mpaka kuna baadhi ya watu wanatucheka, Tabora hakuna maendeleo, lakini ni serikali haijatuletea hayo maendeleo. Tunalima tumbaku, hatuna viwanda, lakini pia tuna kiwanda cha nyuzi ambacho kimefungwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nimuombe tena Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara ageuze sasa zao la asali liwe zao la biashara. Watanzania wengi humu ndani wameshajua, humu ndani ya nchi yetu wameshajua nini maana ya kutumia asali, na ninaamini watu wengi sasa hivi wanatumia asali, lakini pia zao hili lina soko kubwa nje ya nchi yetu. Nimuombe sasa Mheshimiwa Waziri aliboreshe zao hili, awe na mkakati maalum wa kuboresha zao la asali ili liwe zao la kibiashara, lakini pia tupate viwanda vya kuprocess asali ili vijana wetu wafaidike na zao la asali, lakini pia wapate ajira ili na sisi kama watu wa Tabora tupunguze huo umaskini. Naomba sana Mheshimiwa Waziri akija kuenda hapo atuambie pia mkakati wake alionao katika kiwanda Cha kuboresha, cha kuprocess asali. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kutuletea EPZ ndani ya mkoa wa Tabora. Sisi kama watu wa mkoa wa Tabora tumeipa serikali heka 200 ili kujenga viwanda vinavyotokana na mazao ya kilimo ikiwepo tumbaku, asali pamoja na viwanda vya ufugaji. Niiombe sana serikali, ile ardhi tuliyowapa tumewapa bila kulipa fidia, bila gharama yoyote ili waweze kutusaidia kutafuta wawekezaji tupate viwanda. Nia yetu ni kupata viwanda ili tuweze kupata ajira za vijana wetu na hatimaye na sisi tuweze kutoa umaskini. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa tukipiga kelele sana wabunge wa mkoa wa Tabora. Kwa kweli mkoa ule ni wa siku nyingi, lakini cha kushangaza na cha kutia masikitiko makubwa, mkoa ule hauna kiwanda hata kimoja. Na malighafi zinazopatikana Tabora zinapelekwa mikoa mingine kuwekewa viwanda na watu wa kule ndio wanaofaidika. Kitu hichi kinatuumiza sana sisi wabunge wa mkoa wa Tabora na kuonekana kama vile hatuji kuwasemea na kuwasaidia waliotuweka madarakani. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niendelee kusema kwamba tumtie moyo waziri, tuitie moyo serikali yetu ya awamu ya tano iendelee na mkakati wake wa kuhakikisha awamu ya tano inakuwa awamu ya viwanda, hatimaye tutoke kwenye uchumi wa chini na kuingia kwenye uchumi wa kati.